Sijajua, huenda ni kweli hela huwa zinatolewa, wanaiba watendaji. Okay, kama kweli huwa wanaiba basi wasimamiwe, tuzione zinavyofanya kazi ili tujue kwamba kweli mamlaka za juu zilikuwa zinatoa hizo fedha, lakini ziliibiwa hapa katikati. Lakini alimadamu tutakuwa tunaona tu ni mbwembwe na kelele za kwamba msiibe hela, msiibe hela za rais, lakini pamoja na hizo kelele za msiibe hela za rais, anayeiba hizo hela haonekani, anayetumbuliwa kukuiba hizo hela haonekani, anayefilisiwa mali na kuswekwa ndani kwa kuiba hizo hela haonekani, ila tu zinakuweko porojo za msiibe hela, msiibe hela. Si tutajua hizo ni porojo, kwa sababu mwisho yote si tunachotaka ni mambo huku kwetu chini yabadilike. Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Tatu wangu leo niongee hasa na wale ambao wanakuwa wako katika maeneo kadha wa kadha au ngazi mbalimbali za maamuzi katika nchi na walio na uwezo wa kufanya vitu kadha wa kadha, lakini hasa mamlaka au nafasi au kiti cha Ikulu au rais. Ni kwamba shida yetu sisi kama Watanzania sio watu kama viongozi wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya au wakurugenzi wabadilishwe. Shida ni watu wabadilishe mfumo wa kuishi, watu wabadilishe mfumo wa kuongoza, watu wabadilishe mfumo wa kuamua mambo. Nilikuwa namsikia hata Chalamila anaongelea mambo ya bodaboda kukamatwa, kwamba utawakamataje watu kama hakuna parking na vitu vingine kama hivyo. Ijapokuwa mimi binafsi nafahamu yale ni maneno ya mdomoni tu, na nafahamu kwamba zile ni propaganda za kuonekana kana kwamba ameletwa mtu anayejali watu, na yale mambo ya kodi watu kuonekana wanagoma TRA, basi katakiwa ufanyike uteuzi. Sasa ni kama naongea mambo ambayo yanakuwa kwani nani alikwambia kwamba mfanye uteuzi kwa sababu hiyo? Kwani unampangia kazi we nani? Kwani unaongea hivyo? Mimi ninachokwambia ni kwamba namna yoyote ya uteuzi ambayo mtafanya, alimadam hawa watu mtakaowateua, namna yao ya utendaji haitabadilika, namna yao ya maisha kwa ujumla. Ni kweli unasikia mtu anasema kwamba kweli, kwani kufa tutakufa tu, haya magari ni mbwembwe, acheni kuiba hela, mimi nikikukamata unaiba hela za rais. Sijajua, huenda ni kweli hela huwa zinatolewa, wanaiba hao watendaji. Okay, kama kweli huwa wanaiba basi wasimamiwe, tuzione zinavyofanya kazi ili tujue kwamba kweli mamlaka za juu zilikuwa zinatoa hizo fedha, lakini ziliibiwa hapa katikati. Lakini alimadamu tutakuwa tunaona tu ni mbwembwe na kelele za kwamba msiibe hela, msiibe hela za rais, lakini pamoja na hizo kelele za msiibe hela za rais, anayeiba hizo hela haonekani, anayetumbuliwa kukuiba hizo hela haonekani, anayefilisiwa mali na kuswekwa ndani kwa kuiba hizo hela haonekani, ila tu zinakuweko porojo za msiibe hela, msiibe hela. Si tutajua hizo ni porojo, kwa sababu mwisho yote si tunachotaka ni mambo huku kwetu chini yabadilike. Yaani huko juu swala la wakuu wa mikoa wamebadilika, wakurugenzi wamebadilika, wakuu wa wilaya wametumbuliwa, hilo hata ukiona watu wanaweza wakasifu kwamba Magufuli alikuwa anatumbua. Sisi furaha yetu sio watu kutumbuliwa, hamna. Sisi furaha yetu ni kwamba katika kule kutumbua kulikuwa kuna watu mle ambao ni majipu, kulikuwa kuna watu ambao hawatendi sawasawa, kulikuwa kuna watu ambao wanaiba, wanasababisha dhuluma, wanasababisha ubadhirifu wa mali za umma. Wale wakiondolewa hatufurahi kwa sababu watoto wao wanaanza kula chakula kwa ugumu. Tunafurahi kwa sababu sisi tunaanza kupata stahiki zetu kama Watanzania, tunaanza kupata stahiki zetu kama watu ambao tumezaliwa kwenye nchi yenye maliasili, yenye malighafi, yenye vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikauzwa au vinaweza vikatumika kwa namna kadha wa kadha kuweza kupelekea faida kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba aina yoyote ya uteuzi ambao mtaufanya, alimadamu uteuzi huo hautabadili hali ya mambo huku chini. Yaani huku chini tutaendelea kununua vifurushi, tutaendelea kukatwa tozo, sijui tozo ya nyumba, sijui mara hiki. Huku chini bado tutaendelea kusumbuliwa vile vile. Mimi nikwambia huo uteuzi maana yake hakuna kitu. Na mimi nafahamu uteuzi huo ni wa kisiasa. Ndio maana nilikuwa namfuatilia Chalamila, anaongea sana kauli yake kwamba ninyi madiwani mnapofanya hayo mambo mwe mnaangalia 2025. Yaani pamoja na yote yanayoendelea, lakini manyapala mnaamini 2025 mtapita tena, kwa kuwa hii nchi ni ya babu zenu na bibi zenu. Mtapita tena na mtaendelea kututesa na kutumiza mnavyotaka. Ni kweli na ni jambo la hakika kwamba ni kweli mtapita, kwa kuwa Tanzania huwa hatuchagui kiongozi, tunapiga kura kama propaganda ya kuonekana na nyie ni nchi ya kidemokrasia. Lakini yote katika yote, mimi niseme tu jambo, hebu ingefika wakati msio mnajitoa akili na kufanya kana kwamba hamuoni watu wanavyoumia. Msijitoe akili kwa kiwango hicho. Ndio maana hata dini na namna nyingine zote hawaamini katika mhubiri au mtu wa Mungu kukemea au kuongea makosa ya mtawala. Lakini ukweli na uhalisia, Biblia hii tunayosoma ilikusudia mtu wa Mungu awe anaongea makosa ya watawala, tena awe anaongea wazi wazi, awe anaongea kwa sauti kubwa, awe anaongea kwa kupaza sauti watu wote wasikie. Makosa au dhambi hawafanyi watu wa kijijini tu, hapana, wanafanya watu wa aina zote. Kwa mimi niseme namna zozote ambazo mtafanya kutewana tewana kisiasa, kutewana tewana kipropaganda, ili ionekane kana kwamba mmemleta mtu fulani anayejali maumivu ya watu. My dear, alimada maisha hayatabadilika. Hata ukisema labda umemleta, haya tufanye, umemleta Chalamila Dar es Salaam, anajali maisha ya watu. Huyo aliyekuwa Dar es Salaam umempeleka wapi? Huko utakakompeleka hakuna watu huko. Huko anaishi mbuzi. Mwisho wa yote anachohitaji ni maisha yabadilike, sio tu Dar es Salaam, yabadilike mikoa yote. Kwa sababu mwisho yote nchi yote ingeweza kuishi kwa namna moja ambayo inafanana, ambayo ni bora, ambayo watu wote wangeweza kufurahia mamlaka fulani iliyoingia kwenye kiti cha urais. Mimi niseme kwamba yote katika yote, mimi ninachojua ni kwamba hivi ninavyoishi naonewa. Hivi ninavyoishi naonewa, ninavyotuma hela nakatwa kodi kubwa. Mimi ninachojua naonewa. Yaani kwa vyovyote vile, namna yoyote ambayo nitaambia hamna, wewe ulikuwa uonewi, wewe tu ulikuwa unaona vibaya, ila hakuna aliyekuwa anakuonea. Mimi ninachojua naonewa, kwa sababu ndani ya nchi hii yenye malighafi, yenye vitu vingi ambavyo watu tungeweza kuviuza na kuvifaidi wote, namna hii tunayoishi, mimi ninachojua hapana. Hii namna naishi hapana. Kwa vyote vile mimi najua ya kwamba naonewa. Kwa hiyo nina haja kwa namna moja au nyingine kuongea kwamba hapana, haikutakiwa kuwa hivyo. Haikutakiwa kuwa hivyo hata siku moja. Wewe una cheo sawa, wewe una magereza sawa, wewe una polisi sawa, wewe una majeshi sawa, wewe una silaha sawa. Haikutakiwa kuwa hivyo. Haikutakiwa kuwa hivyo. Isaya 1:17. Kitabu cha Isaya 1:17, kwa sababu mwisho yote namna zote za maisha ambazo watawala mnaishi ni namna ambazo watu waliwahi kuishi. Na katika Mithali mahali fulani anasema kwamba mwenye haki atawalapo watu hufurahi. Isaya 1:17, nisome haraka haraka hapa, ambapo maandiko anasema Isaya 1:16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa, patieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kwa hiyo Mimi kama mimi nachokuwa nasema ni kwamba maisha yatakiwa yabadilike, yasiwe hivi yalivyo sasa. Watawala, jifunzeni sana, jifunzeni sana kubadili maisha yenu kuliko tu kukamata kamata watu wanaoongea makosa yenu, kufungua kesi za uongo na ukweli, kuwasumbua tu ili tu ijulikane kwamba wanaongea makosa yenu. Jifunzeni kubadilika, kwani nyie ni miungu? Kwani nyie ni miungu? Nyie ni miungu. Jifunzeni kubadilika. Jifunzeni kubadilika, jifunzeni kuchutama na nyie, kwa sababu kuna mazingira ambayo vitu vinakuwa viko wazi, watu wote wanajua. Kwa hiyo jifunzeni kubadili maisha yenu, jifunzeni kubadilika. Mungu awasaidie sana. Jifunzeni kubadilika. Hayo mnaishi sio maisha, hayo mnaishi sio maisha. Kristo awe pamoja nawe. Amen.